Lucas.
Okay. Ina mama, kwa mujibu wa mama yako ni kwamba group lilianza kipindi cha kipaimara chako, na wewe kumbe ukawa una kipaji cha kucheza. Ulivyoambiwa na mama kwamba nitakufanyia sherehe kipaimara, wewe ulichukulia vipi alipokuambia tutafute watoto ili waje kucheza kwenye sherehe yako?
Mimi nilijisikia furaha sana maana kwa sababu hicho kitu anachokianzisha mama mimi nakipenda.
Okay. Shule ipo vipi kwa upande wa shule
Yaani kipindi hicho au sasa hivi?
sasa hivi? Kwa sababu shule kuonekana kwenye video ya Diamond, naamini kuna mambo mengi ambayo yamebadilika.
Sasa mimi shule ninayosoma mimi walimu wanatusupport. Na tulivyotoka kwenye video, nyimbo ilivyotoka, tuliitwa ofisini na walimu wakatupongeza.
Okay.
Ya kuna baadhi wengine tunasoma shule moja.
Kwa upande wa wanafunzi wanachukuliaje hili?
Yaani kwa wengine ambao walikuwa hawapendi kucheza, yani wanaona tunajichosha tu, yani mimi siwezi. Wengine wanaona kweli tukiamua tunaweza, wengine sasa nategemeana na mwanafunzi.
Okay. Kwenye ile video tulikuona, kuna video tulikuona ukiwa unalia. Ni ile ni ilikuwa ni kabla sijui mshashuti. Kipi kilikufanya ulie?
Kilichofanya pale nilie, kuna maneno alikuwa anaongea Uncle Diamond. Yaani yale maneno alivyokuwa anaongea yani ya kutupa moyo. Maanake zingine tulikuwa tunacheza, yani tunacheza tu ili mradi yani basi tu Mungu atusaidie kwa sababu tunacheza kwa sababu tunapenda. Lakini kuna maneno alikuwa anaongea tukaze moyo, tusiangalie nyuma. Hata kama mtu anaongea hivi usimsikilize, wewe fanya na kinacho focus kwenye moyo wako.
Okay.
Kwa hiyo kuna maneno akanaongea yani akayania yananigusa. Ndio maana chozi likanitoka.
Sasa hivi uko darasa ngapi?
Form 3
Form 3. Na una miaka mingapi?
16.
16. Unamwangalia nani hasa katika upande huo wa uchezaji? Kwa sababu wapo kina Angel Nyigu, wapo watu wengi sana. Wewe unamwangalia nani?
Kwa Tanzania mimi namwangalia Angel Nyigu, na nje ya Tanzania namwangalia Endurance na Purple Speed.
Kwa nini Angel Nyigu?
Kwa sababu Angel Nyigu yani anacheza dance fulani ambayo yani sio kujidhalilisha na anajiheshimu.
Okay.
Yeah.
Nje sasa na ambacho nakifanya nje ya sanaa, unatamani kuja kuwa nani?
Mimi nilikuwa napenda kuwa mfanyabiashara.
Biashara gani?
Lakini kufanya biashara nilipokuwa form 1, lakini sasa hivi nishatoka kwenye biashara. Nilikuwa napenda kuwa wewe mwanahistoria yani. Yeah.
Okay. Sawa. Una kipi cha kuambia watoto ambao pengine wana vipaji, wanatamani, wanaogopa?
Mimi cha kuwaambia watoto, kudansi sio uhuni na sio kwamba ukicheza utafeli shule. Hapana. Wewe mwenyewe akili yako una focus shule na una focus huku.
Sini gani ilikupa ugumu wakati mna shoot? Tunaona wakati tu video inaanza wewe ndio ambao unaonekana. Sini gani ilikupa ugumu katika ile video?
Ugumu. Mimi sijaona si ni ngumu.
Wewe hujaona sini ngumu yoyote. Na ulikuwa unafahamu kwamba video inavyoanza wewe ndiye ambaye utaonekana?
Yeah. Mimi sikutegemea kabisa.
Okay.
Maana ile pale anapoanza alikuwa mtu mwingine, alikuwa mwingine. Baadaye director akaniita mbele pale, mimi sikutegemea kama nitakuwa mimi. Ndio nikaitwa mbele nikaambiwa nifanye kama nilivyofanya, ndo kama pale nilivyofanya.
Okay.
Yeah.
So video ulikuja kuitazama ilivyotoka, reaction ilikuwa vipi? Kwa sababu kutegemea kama wewe ndio ambao utakaa, ukaja kujikuta wewe.
Yaani mimi video ilivyotoka sikuiona. Mimi nilikuwa nimelala. Nimelala sana nikaenda kuchukua chakula naitwa na marafiki zangu watu kibao nyumbani.
Ulikuwa wapi huo muda? Nyumbani.
Wakanifuata, mimi nakula. Mage umeona video? Nikamwambia video gani? Video ya Diamond. Kwanza mimi nilifurahi ilivyotoka, nilifurahi. Muda huo nikataka niende nikaiangalie, teacher akasema tuendeni kwanza mazoezini, baadaye tukimaliza tutaonyesha. Kweli tukafanya mazoezi, tulivyomaliza. Kwanza teacher kutaka kuniambia kama mimi ndo nimeanza. Teacher kutaka kuniambia. Kweli pale akaiweka. Ile inaanza tunaona, yani nilishindwa uvumilivu, yani nilifurahi yani kiasi cha kwamba nilimkumbatia teacher. Teacher akasema hayo ndo matunda yako uliyovuna kwa kipindi mrefu. Akasema yani nilifurahi sana, yani sikutarajia.
Okay. Mpaka sasa hivi umefanya kazi na wasanii wangapi? Na yupi kwako ni the best?
Nimefanya na wasanii wengi, lakini mimi wote naona the best. Yeah.